Tenda maajabu yasiyoelezeka, ruki kwa matendo yako makuu. Bubu wananena, viziwi wasikia, viwete watembea, kwa jina lako Yesu. Umetenda maajabu yasiyoelezeka, ulimwengu wa taharuki kwa matendo yako makuu. Bubu wananena, viziwi wasikia, viwete watembea, kwa jina lako Yesu.
Wazee wa kanisa tupande juu. Wazee wa kanisa tupande juu.
Naomba
Pokea sifa,
wewe ni mpenzi,
mpenzi wa moyo wangu, pokea sifa,
naomba oh Yesu, pokea sifa,
pokea sifa Yesu, pokea sifa,
pokea Baba, wewe ni mpenzi nikupendaye sana,
mpenzi wa moyo wangu,
naomba
pokea sifa.
Bwana Mungu wa majeshi, wewe umetukuka, mbingu ni mali yako na nchi ni mali yako. Sifa na utukufu, heshima na mamlaka, vyote ni vako Bwana, hakuna kama wewe. Bwana Mungu wa majeshi, wewe umetukuka, mbingu ni mali yako na nchi ni mali yako. Sifa na utukufu, heshima na mamlaka, vyote ni vako Bwana, hakuna kama wewe. Hey, Yesu,
Pokea sifa Yesu, pokea sifa,
naomba wewe ni mpenzi,
mpenzi wa moyo wangu, pokea sifa,
naomba oh Yesu, pokea sifa,
pokea sifa Yesu,
Unaweza kuinua mkono wako juu, ishara ya kumpa Yesu sifa.
pokea Baba,
pokea sifa,
wewe ni mpenzi nikupendaye sana,
Vikelekele
mpenzi wa moyo wangu, pokea sifa.
naomba
tukacheze pamoja kwa furaha. Yesu ni Bwana, ametuwezesha tukamaliza namna hii. Pata nafasi ya kumchezea Bwana, cheza mbele za Bwana. Huyu Yesu ni Bwana, ameliwezesha kanisa letu, ametuwezesha wanaigoroko. Sifa, heshima na utukufu ni kwa Bwana.
Yesu Kristo ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, anaweza ni Bwana, anaponya ni Bwana, anaokoa ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Tanzania iseme ni Bwana, ulimwengu useme ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Anasamehe dhambi ni Bwana, anatakasa ni Bwana, anainua ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Oh, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Aya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haya, haya, haya. Basi naomba uketi. Basi naomba tuketi. Tunaweza kuketi. Basi kwa niaba ya uongozi mzima wa kanisa la Sayuni Temple, tunao wachungaji wasaidizi, tunalo baraza la wazee wa kanisa, tunayo timu ya mashemasi, tunao viongozi wa idara, lakini tunao washirika wanawake kwa wanaume, lakini pia tunao watoto. Kila mmoja ametoa mchango kwa aina yake. Na mimi natumia fursa hii sasa kwa niaba ya uongozi mzima nimkabidhi mgeni rasmi ambaye alituwasha moto, ili sasa yeye baadaye atakuwa na neno la kusema na atakuja kumkabidhi mchungaji kiongozi wa mahali hapa. Kwa hiyo ni heshima yangu sasa, piga vigeregere na makofi na vifijo.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana tena kipekee kwa hali ya juu kwa namna ambavyo ametupa heshima kubwa namna hii kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Sayuni Igogo. Watakatifu wa Bwana, pia namshukuru Mungu kwa sababu kati ya wachungaji mimi najiona ni shemasi tu. Sikustahili kushika kitu kama hiki, hii ni mkabidhi ubaba. Lakini kwa sababu Mungu huwa anaweza kumtumia mtu yeyote
Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru.
kusababisha kitu kitokee, basi aliamua asababishe kupitia mimi.
Asante Bwana.
Amen. Nimewahi kusoma kitabu, sitaki kuchelewesha sana kwenye jambo hili kama nahubiri, lakini nikupe tu kitu kidogo. Nimewahi kusoma kitabu fulani ambacho yule mwandishi aliandika, alisema palikuwa na mtu mmoja tajiri sana ambaye alizaa mtoto wake, alikuwa mrembo mno, alikuwa binti mrembo sana. Sasa nilipokuwa nakisoma nikasema hivi, alikuwa mrembo kuliko mke wangu, lakini tuachane na huko. Watu wengi walikuwa wanamtaka yule binti wamchumbie au wamuoe. Kwa hiyo ilikuwa mtihani mkubwa sana kwake. Akaamua afanye interview kwa wote wanaotaka kumchukua binti yake. Interview yenyewe alitengeneza bwawa kubwa, alafu akaweka mamba ndani mle, aliwafuga mamba wengi, akawanyima chakula kwa siku 7. Alafu akaja akakaa ng'ambo nyingine, na wale wanaofanya interview wako huku, wakawahi asubuhi mapema.
Akasema interview yangu asubuhi ya leo, mtu anayemchukua binti yangu huyo hapa ni mtu ambaye anaweza kujitumbukiza kwenye hilo bwawa na kufika ng'ambo. Na kishafika ng'ambo, yako mambo mawili: kupewa binti bule moja, au alipwe milioni 100 akaanze maisha. Sijui kama ingekuwa wewe brother ingekuwaje, au mimi ingekuwaje. Kwa watu wakakaa pale kusubiri kwamba itakuwaje, labda atabadilisha mwelekeo, lakini mzee anasubiri mtu. Wamekaa kuanzia asubuhi, ilipofika mchana, sema ehe. Ilipofika mchana, mtu mmoja akamsukuma mwenzake, yuko ndani ya bwawa. Huku kuna ngema hawezi kurudi. Aliyesukumwa alianza kuogelea, mwisho wa siku akafika ng'ambo. Mtoa interview akauliza, umefaulu interview yangu, unataka nikupe nini? Mke au mtoto? Sasa cha ajabu na yeye akaanza kutweta, ngoja kwanza nijue ni nani aliyenisukuma. Inawezekana aliyemsukuma alikuwa na lengo baya na yeye, lakini bado hana sababu ya kuangalia ni nani aliyenisukuma, maadamu amefika wapi. Wapendwa, inawezekana mlikuwa na maono mengi ya kufanya kwenye kanisa leo, na mimi nikaamua kuwasukuma, mkatumbukia kwenye maji na mamba wamo, mkaumana hapo, mkachukizana hapo, na wengine wakaacha hata kuja ibadani kwa sababu mzee atanidai pesa. Lakini mmefika ng'ambo. Amen. Mmefika ng'ambo. Sasa aliyekusukuma hata kama alikuwa na lengo baya, mfanye awe rafiki yako. Amen. Amina. Amina. Tusitafutane tena. Nani alianza? Mzee ameshasema vizuri sana. Nani alitusukuma? Nani alifanya nini? Hii yote tuseme Mungu amefanya. Mungu amefanya. Mungu amefanya. Na nikwambieni ukweli kwamba ilikuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe ameamua ili jambo litokee. Kwa sababu mimi nimekuja, mchungaji alikuwa na gari. Nimekuja mchungaji na gari, na ulikuwa mwezi wa kwanza. Nikafanya semina hapa na ndo tukaanzisha ile swala bila hata kumshirikisha wala kuniambia chochote. Kama Roho alivyoniambia nikafanya, na nyie mkaitikia. Mwezi wa tatu si wa nne, gari likaharibika. Gari limeharibika, alitengenezeki, likapelekwa huko, sijui ilikuwa wapi, ilikuwa wapi mzee sijui. Tumekutana mwezi wa 8 kwenye conference Dodoma, hakuniambia gari limeharibika, hakuniambia maendeleo ya gari yanaendaje. Tukazungumza tu hapo, akasema bwana mdogo, sasa utakuja lini tena? Nikasema tupange mzee. Akasema ingewezekana tungeondoka wote. Ningesema mzee, nina ratiba baada ya kutoka hapa. Ikashindikana. Kwa neema ya Mungu nikaja tena. Amen. Amen. Hali ikawa ngumu kidogo. Mimi kwangu ilikuwa ngumu. Unajua unapomchomoa mtu hela ni kitu kigumu sana. Ni ngumu, ngumu. Upako unaondoka. Ndio maana wachungaji wakati mwingine tunakaa pembeni wakati wa michango wachangishe wazee ili mimi nipeleke neno. Lakini wakati mwingine wazee wakishakuwa goigoi nao wanaenda nyuma nyuma, unakuta unasimama mwenyewe, mjue tunanyonywa. Nilinyonywa mzee, acha. Nimerudi nimechoka. Lakini bado wazee ninyi nipeni 5 juu kwa juu. Hongereni sana. Amen. Amen. Wakalichukua na kulibeba, na leo tunazungumza habari za ushindi. Mpigie Yesu makofi. Sasa Biblia katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 133, utasoma mwenyewe, ni mstari unaojulikana sana. Anasemaje ule mstari? Maana mimi najua hapa ni chuo. Sema ni vema tazama jinsi ilivyo. Ehe. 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 Amen. Asante sana, mbarikiwe sana. Unasikia raha kama unazungumza na watu wanaofahamu maandiko. Ni vema mbele za Bwana watu wakikaa pamoja. Wanakaa wapi? Hapa tumekaa pamoja, hatujakaa pamoja? Kuna tofauti kukaa pamoja na kuwa na umoja. Sasa mnaweza kukaa pamoja lakini msiwe na umoja. Lakini Sayuni Igogo wanakaa pamoja lakini wana umoja. Wakisema gari inakwenda linakwenda. Wakisema gorofa inapanda inapanda. Wakisema tunanunua gari tunanunua. Wakisema tunanunua ndege wananunua. Maana wanakaa pamoja lakini wako kwa umoja. Mgeukie jirani yako mwambie tuko pamoja au tumekaa pamoja. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Endeleeni kufanya hivyo. Endeleeni kufanya hivyo. Hiki kinachokwenda kutokea leo, wako watu wanaenda kupokea muujiza wao kuanzia leo. Watu wanaenda kuinuliwa kuanzia leo. I tell you, nakwambia sasa. Amen. Nakwambia sasa, kwa namna ya moyo wako ulivyojitoa na kwa namna ya moyo wako ulivyofurahi kuhusiana na tukio hili, yaani kuna kitu unaenda kupokea katika jina la Yesu. Na mzee, naweza kuanza kuona watu watafunga ndoa hapa za maana tena kuanzia mwaka huu. Mabinti zetu taoza hapa tena wanaume wa maana, amina, wanaopatikana Sayuni. Au nyie hamtaki? Wababa ambao maisha yalikuwa angalau ya kusukuma sukuma, Bwana anakwenda kuwainua hapa kwa viwango visivyo vya kawaida. Walikuwa hawajawahi kuitana na mkewe kwamba my honey, my sweetie, my biscuit, my kachumbari, my nani. Watu wanaitanaga majina mbalimbali. Wataanza kwenda kuitana, maana ufunguo unatokea. Sema amina. Sasa kwa heshima kubwa nimlete baba mchungaji na mama mchungaji waje hapa mbele. Amen. Tuwakabidhi gari.
Ametukuka. Ametukuka. Ametukuka.
Amen. Asante sana. Sasa mbele yenu nimebeba hapa kitu kilichopambwa. Hiki hapa kinawakilisha gari la mchungaji. Amen. Sasa nimeambiwa gari kadi yake iko TRA bado haijatoka. Amen. Lakini haizuii gari kutembea njiani. Amina. Sasa nimesimama hapa, ngoja nichomoe kitakachosababisha gari itembee njiani.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ale maboko likolo. Bata mololo, mololo, mololo.
Haleluya, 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 haleluya.
Yada, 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 yada.
Haya, asante sana. Asante sana. Baada ya kumkabidhi ufunguo huu, tutaomba tutoke nje sasa wote kwa ushuhuda.
Tatangulia wachungaji alafu na wazee wa kanisa, wekeni mazingira vizuri pale, na ikiwezekana liwe peupe. Wekeni mazingira vizuri pale, tapita pale alafu tumkabidhi rasmi, kwa sababu unaweza kumkabidhi funguo haiwashi. Funguo ziko nyingi duniani. Inua tuone ya kwako. Hasa wow, haleluya. Sasa sikia, kabla basi hatujaenda nje, kuna kitu hapa nakumbushwa kwamba gari kwa kawaida unapotoka kununua gari ikiwa mpya, hata kama ulikuwa na uzoefu wa gari, unapenda kutembea unavyotaka. Yaani hapa mzee alitamani msinikatie tiketi ya ndege anipeleke Morogoro na kurudi, aipime inaenda. Sasa wapendwa, huwa kwa kawaida ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Amen. Sasa ninaomba sasa at least tujaze mafuta mara tatu. Nijaze tenki mara ngapi? Mara tatu, kwa sababu najua tenki la kwanza wiki hili hili litaisha. Amen. Tenki la pili la kuzoea zoea. La tatu angalau sasa anakuwa tayari ameshalizoea. Nyinyi mnasemaje? Kwa sababu Land Cruiser sio mchezo. Amen. Mmeamua kufanya kitu kikubwa sana, Land Cruiser. Ima yuko wapi? Ima. Ima. Amen. Ubarikiwe sana Imani. Jamani, simuone hivi alivyo. Amen. Kabeba vitu vikubwa huku acha, ndio maana tunamuita. Hivi ile tenki linajaza mafuta lita ngapi? Lita 90. 290,000, 270,000 mzee. Aha, kwa 3,000 3,000 eh. Okay, sawa sawa sawa. 270,000. Na 270,000 kuna mtu anaweza kajilipua kujaza mara moja, kuna mwingine anaweza kajilipua kujaza mara mbili. Unashangaa mzee, hapo tunaweza kajaza hata mara 10. Amina. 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 Kwa hiyo 270,000 tujaze mafuta jamani. Tumeanza kupata pesa hapa. Ila lakini pesa hata katujazia mafuta jamani. Inua mkono wako kama unaweza kajaza mafuta peke yako. Peke yako kwanza. Kwa sababu furaha iliyopo hapa sio jambo dogo. Peke yako hii ni tit for tat. Tena hii inaweza kuwa dhabihu eti. Hongereni sana. Asante sana. Baada ya hapo naomba sasa mzee nenda hivi, alafu wote sasa wazee wa kanisa, wachungaji tunafuata nyuma, tunaelekea eneo la tukio.